Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto za wanyama. Tafsiri za ndoto za wanyama. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam. Ndugu zangu watazamaji, anasema al-Imamu Sadiqi na Ibn Sirina wanasema idha raa almar'u fi manamihi annahu yaqumu birrukubi hayawani ma au dabba. Taib, anasema al-Imamu Sadiq kwamba idha raa almar'u, mtu atakapoota, fi manamihi, katika usingizi wake, annahu, ya kwamba yeye, yaqumu birukubi hayawani ma, kwamba amempanda mnyama fulani. Kwa mfano ukalala ukaota umempanda farasi. Anasema fa inna hadhihi ruya, basi ndoto hii mina ruya almahmudatun, ni katika ndoto ambazo nzuri, hazina shaka. Kwa nini? Kwa sababu annaha tushiru ila takhati almasaib, kwa sababu ndoto hiyo inaashiria kwamba utayaruka mambo magumu mengi sana katika maisha yako. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili anasema al-Imamu arruyatu alhayawanati fil manami fi ba'dhi alahyani, anasema kuwaota wanyama usingizini katika baadhi ya nyakati, tushiru, zinaashiria ila nuzuli alkawarithi walmasaib, zinaashiria kufikwa na majanga na misiba, zinaashiria kufikwa na majanga na matatizo, wa kaidi ladai, na vitimbi vya maadui, wa hiqdihim fi hayati sahibi lmanami, na chuki zao katika maisha ya yule mtu ambaye kwamba ameota hiyo ndoto. Yani ukiota ndoto za wanyama baadhi ya nyakati zinaashiria kufikwa na majanga na matatizo na vitimbi vya maadui na chuki zao katika maisha yako. Naam, ndoto ya tatu anasema ru'yatu hurubihi min alhayawanati almuftarisa, anasema ikiwa mtu ataota kwamba amewakimbia wanyama wakali, kwa mfano ukaota unamkimbia simba. Anasema dalalatu ila tajannubi rai lisharri, hiyo ni dalili ya kwamba wewe uliyeota basi utayaepuka mambo ya shari mengi sana. Walhurub min almakhatiri allati tatba'uhu, na hiyo inaashiria kwamba utayaepuka au utayakimbia mambo mengi sana ya hatari ambayo yanakufuata katika maisha yako. Ukiota unamkimbia mnyama mkali, hiyo ni ishara ya kwamba unayakimbia mambo ya hatari ambayo yanakufuata katika maisha yako. Naam, ndoto ya nne anasema ru'yatu alhayawanati fil manami, ukiwaota wanyama usingizini, wa khaswatan, na khaswa lau kanati, ikiwa hayawanati mutawahisha, umemuota mnyama mshenzi. Anasema fa innaha, basi ndoto hiyo tushiru, inaashiria ila maradhi ahadil aqarib, kwamba kuna mmoja kati ya watu zako wa karibu au kati ya ndugu zako wa karibu atafikwa na maradhi au ajali yake imekaribia. Yani kuna mmoja kati ya watu zako wa karibu atafariki au atafikwa na maradhi. Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano anasema ru'yatu dhabhi lhayawani fil manami, ukiota unamchinja mnyama au unawachinja wanyama usingizini. Kwa mfano ukaota unamchinja ngamia au ukaota unamchinja ng'ombe.
Anasema tushiru hadhihi ruya, inaashiria ndoto hii ila kathirati saada, inaashiria wema, inaashiria kheri, haina madhara ndoto kama hiyo. Watahawulati alijabia, na hiyo inaashiria mabadiliko chanya, mabadiliko mazuri, allati saufa tahduthu lirai fi hayatihi, ambayo yanaweza yakakufika wewe uliyeota ndoto hiyo katika maisha yako. Yani utafikwa na wema mwingi sana, utafikwa na kheri nyingi sana, utafikwa na mambo mazuri mengi sana. Lakini anasema fi halati dhabhi rai lilhayawani thumma akalahu, kama utaota umemchinja mnyama, kwa mfano umemchinja ngamia alafu ukala nyama yake, anasema fahadhihi ruya, basi ndoto hii dalalatu ala kathrati lamwali, ni dalili ya kwamba utapata mali nyingi sana, utapata mali nyingi sana katika maisha yako. Ama idha kana alhayawanu dhaifun au maridhu, au kama utaota umemchinja mnyama lakini mnyama yule ni dhaifu, kwa mfano amekonda sana au labda anaumwa, anasema fa inna hadhihi ruya, basi ndoto hii dalalatu, ni dalili ala anna rai, ya kwamba wewe uliyeota sayaqau, utaingia fi faqrin shadidi fi hayatihi almuqbila, yani utaingia katika maisha ya kifukara, yani maisha yako yatakuwa ya kifukara sana, utakuwa na maisha ya dhiki sana na utakuwa na maisha ya tabu kama utaota umemchinja mnyama ambaye ni dhaifu au mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa. Hiyo ni ndoto ya tano. Ndoto ya sita anasema ru'yatu alhayawanati almayita fil manami, kama utamuota mnyama amefariki usingizini, kwa mfano ukamuota ng'ombe amekufa, au ukamuota ngamia amekufa, au ukamuota farasi amekufa. Anasema ru'yatu alhayawanati almayita fil manami hadhihi ru'ya, anasema ndoto hii ghairu mahmudatun fi hayati rai, hii ndoto sio nzuri katika maisha yako. Ghairu mahmudatun fi hayati rai, hiyo ndoto sio nzuri katika maisha yako. Kwa nini anasema haithu annaha tadullu ala dhafi walhawani fi hayatihi? Kwa sababu ndoto hiyo inajulisha udhaifu na unyonge katika maisha yako, yani maisha yako yatakuwa ni maisha ya kidhaifu sana na utaishi maisha ya kinyonge sana. Hiyo ni ndoto ya sita. Naam. Ndoto ya saba anasema ru'yatul hayawanati sauda fil manami, anasema ukimuota mnyama mweusi usingizini, mina ru'ya ghairu mustahabbatun, hiyo ni katika ndoto ambazo sio nzuri, ukimuota mnyama mweusi. Anasema falhayawanati sauda fil manami, kwa sababu wanyama weusi usingizini. Falhayawanati sauda fil manami, anasema kwa sababu wanyama weusi usingizini, kwa mfano ukamuota paka mweusi au mbwa mweusi usingizini, tusabibu dha'ru walqalaqu. Taban anasema hiyo ndoto kama hiyo huwa inasababisha wasiwasi na inasababisha hofu. Unaonaje kama utalala ukamuota mbwa mweusi au paka mweusi au nguruwe mweusi? Lazima ukiamka utakuwa na hofu na ukiamka utakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo sio ndoto nzuri. Wataani aidan, na ina maana pia ndoto hiyo wuquu adharar wal adha ala rai, kwamba utaingia katika madhara. Yani utafikwa na matatizo, majanga, madhara mengi sana na maudhi kwa wewe uliyeota ndoto hiyo. Naam, hiyo ni ndoto ya saba. Ndoto ya nane anasema ama binisbati liruyati hayawanati launuha abyadu fil hulmi, anasema ama kama utamuota mnyama rangi yake nyeupe usingizini, ka anyara arrai fi naumihi alqitu abyadu, kama ukamuota kwa mfano paka mweusi, kwa mfano ukamuota paka mweusi au ng'ombe mweusi, I mean mweupe, au farasi mweupe au paka mweupe, anasema fadhalika dalala ala dhihabi, hiyo ni dalili ya kuondoka alkhilafat Tofauti, wa inhai alkhusuma, na kuisha kwa matatizo, na kuisha kwa matatizo. Wa huwa ramzu min rumuzi alamani, na hiyo ni ishara katika ishara za amani. Yani ukimuota mnyama mweupe, kwa mfano ng'ombe mweupe au farasi mweupe au paka mweupe au yani ngamia mweupe, hiyo ni ndoto nzuri, haina mashaka yoyote, na hiyo ni ishara katika ishara za amani. Naam, ndoto ya tisa anasema ru'yatul baqara nahifatun fil manami au dhaifa, ukimuota ng'ombe mwembamba sana au mnyonge sana, mathalan amekonda sana, anasema dalilu ala alfaqri wa dhiki lhali, hiyo ni dalili ya ufukara na maisha ya dhiki, yani maisha yako yatakuwa ya dhiki sana na yatakuwa ni maisha ya kifukara sana. Hiyo ni ndoto ya tisa. Ndoto ya 10 anasema ru'yatul baqara samina, ukimuota ng'ombe mnene fil manami, usingizini, tubashiru birrizki wafirin, hiyo inaashiria riziki. Ukimuota ng'ombe mnene sana, mashallahu taala, amenenepa, amependeza, amenawiri, hiyo ni ishara ya riziki nyingi sana. Wa kudumi farji lirai, faraji lirai, na kwamba kuna faraja itakufika wewe ambaye umeota ndoto hiyo, ukimuota ng'ombe mnene. Naam, ndoto ya 11 anasema ru'yatu tahawuli hayawani muftaris ila hayawanin alifi fil manami. Anasema ukimuota mnyama mkali, kwa mfano simba amebadilika kuwa mnyama mzuri, kwa mfano kabadilika simba kuwa punda milia, au kabadilika kawa twiga, au kabadilika kawa farasi, yani yule mnyama mkali kabadilika kuwa katika hali ya wanyama wapole. Anasema tarmuzu ila intihai ladawati baina rai wa adaihi, hiyo ni ishara ya kwisha uadui baina yako na maadui zako. Yani kama kuna watu wanakufanyia uadui, basi hiyo ni ishara ya kwamba huo uadui utakwisha kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Naam, ndoto ya 11 anasema ru'yatu tahawuli hayawanin alifin ila hayawani muftarisi fil manami, ukimuota mnyama mnyama mpole, mnyama kipenzi amebadilika kuwa mnyama mkali. Kwa mfano ukamuota farasi kabadilika kawa mbwa mwitu, au kabadilika mathalan kageuka simba, anasema alamatun ala irtikabi rai lidhunubi wa maasi kathira, hiyo ni alama ya kwamba wewe uliyeota ndoto hiyo utaingia katika madhambi, yani utayaparamia madhambi mengi sana na maasi mengi sana. Kwa hivyo ukiamka kama umeota ndoto kama hiyo, muombe Allah Taala akukinge na madhambi na maasi. Naam, ndoto ya 13 anasema ru'yatu alhayawanati almuftarisa, ukimuota mnyama mkali fil manami, usingizini, tatanawalu nabatati, anakula majani. Kwa mfano ukamuota simba anakula majani, anasema ramzu liirtifai, hiyo ni ishara ya kupanda asaari sila, yani bidhaa, bei za bidhaa. Hiyo ni ishara ya kupanda bei za bidhaa, yani katika mji wenu ndani ya mwaka huo basi bidhaa zitapanda bei sana ukimuota mnyama mkali anakula majani. Naam, ndoto ya 14 anasema ru'yatu simai sauti hayawani maarufu fil ahlami, anasema ukiota unasikia sauti za wanyama maarufu usingizini. Kwa mfano ukaota unasikia sauti za mbwa au paka au ng'ombe, wakana ghairu muzij, na ikawa ile sauti yake sio ya kuudhi, sio ya kutisha. Anasema dalala ala samai al-akhbari saida, hiyo ni dalili ya kwamba utasikia habari zilizokuwa njema katika maisha yako ambazo zitakufurahisha. Naam, ndoto ya 15 ambayo ndugu zangu watazamaji tutaifanya kuwa ni ndoto ya mwisho, anasema ru'yatul insani fil manami, mtu akiota usingizini, annahu yaqumu bitaqdimi taami, akiota kwamba anawapa chakula ila alhayawanati, wanyama. Kwa mfano ukaota unampa chakula ng'ombe, au ukaota unampa chakula ngamia, au ukaota unampa chakula kondoo au mbuzi.
Anasema hiya dalalatun ala qurbihi min Allahi azza wa jal, hiyo ni dalili ya kwamba wewe uliota hiyo ndoto upo karibu na Mwenyezi Mungu, wa atibaihi li amrihi birifki bilhayawani, na kwamba wewe unafata amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafanyia upole wanyama. Kwa hivyo hizo ni ndoto 15, tafsiri za ndoto 15 za wanyama. Ama kama utahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, ndugu yangu mtazamaji, basi utatuma sadaka utakayokuwa umejaliwa na ndoto yako utaituma, insha Allahu taala tutakutafsiria. Wallahu taala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.